Wandugu wapendwa, mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, nikiwa hapa katika uko naona hapa ni Himbi ambapo kabisa nimefika kwa chantier za Himbi, njoo huko kwenye niko na we mwenyewe uko unaona jinsi gani mambo imeshimama kabisa. Hapa unaona ni chantier ya grand frère ambao kabisa huko unaona gisi mambo iko. Donc ni kusema tuko hapa kabisa tukiwa pamoja nanyi tano juu ya tano huku ngambo za Himbi. Hapa ni Himbi, uko unaona we mwenyewe niko Himbi saa hii, unaona chantier ya Himbi. Mie huyu niko natembea Mgoma, unaona nyinyi wenyewe, mie huyu niko natembea Mgoma hapa. Natembea, acha tutembee kwanza hapa. Kwa mnaona nyinyi wenyewe, kwa mnaviona nyinyi wenyewe. Mie huyu Keshero huku niko, huku ni Keshero. Na mimi munipe chai. No. Ni Keshero. Jambo, munipe chai, munipe chai. Hayako tayari? Ah, mshamaliza. Mnasikia nyinyi wenyewe Goma hapa niko, mshaona, mnaona nyinyi wenyewe, nawaza mko mnajionea nyinyi wenyewe. Hapa ni Goma, hapa Keshero, njoo hapa kwenye niko. Wanasema kama masasi ililia mwale usiku, lakini njo vile shie kule kwetu Birere hatukusikia. Masasi ililia ya mingi sana Keshero huku niko, munaona mwenye anayua Keshero njoo hapa kwenye mi peke Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe njoo huyu iko hapa. Mko mnaona, najitahidi kutembea juu muone, msiseme oh siku nani. Nilikuya huku juu niulize eske vitu gani vyenye viko. Okay.
Yes, wandugu wapendwa, mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Kama vile mnavyoona, tulijaribu kutembea tembea kwanza kule za ngambo za Keshero na ngambo za Himbi, tulijaribu kutembea tuangalie eske vinakuwa namna gani. Unajua Himbi ni mahali ambapo kabisa tunapenda tuone utulivu wa kule, tuangalie mambo iko namna gani, eske mambo ilichafuka tu ama iliendeka namna gani. Na hapa kabisa mimi ni wako Kolomboka ambaye nimekuletea mambo yote jinsi ilivyo, kama vile unavyoona kwa ile video yetu ambayo tumeendelea kukutilia pale, ili kwamba upate kuangalia na kuona kabisa. Kwa kweli mambo ilikuwa mabaya sana, mabaya sana. Batu yote balikuwa manyumba bakijificha kabisa tena sana, na vijana wengi sana utwaliwa ngambo za Himbi na Keshero, walitwaliwa sana kabisa, wakisema ya kwamba wametumika pamoja na wazawaza. Lakini hii yote ni kujidanganya ambayo hawa wanyanguzi hawa watu wako wamejidanganya. Acha nikwambie tu kama Wakongomani ni mtu mmoja, Mkongomani si watu wawili. Wakongomani ni mtu mmoja na Mkongomani atakufa kwa ajili ya nchi yake.
Kwa hii hautafunga mbuzi kusema me, wala hautafunga ng'ombe kufanya mo. Yaani ni kusema ya kwamba hautakataza mkongomani kutetea nchi yake kama vile inavyohitajika. Nikikwambia tu ya kwamba wewe ambaye umekuwa traître, wewe ambaye umekuwa msaliti wa Wakongomani, siku yako imehesabiliwa katika mikono kabisa, na hapa utapata haya, maana utakosa mahali pa kupita, na hii itakuwa huzuni kwako, maana siku kidogo hapa mambo itakuwa imebadilika katika mji wa Goma, mji wa Bukavu na pengine popote kabisa. Ni sherti Wakongomani walamke, walamke. Na ni sherti kabisa tuone mabadiliko fulani ambayo imeonekana katika nchi yetu ya Kongo, maana tumeteseka miaka ya kutosha, 30, miaka 30 ya mateso, miaka 30 tuko tunateseka, tunalalamikia batu abatusikie, tunasema mtuangalie, tunahangaika, mais abatusikie. Mais leo hii ni wakati sasa ya mkongomani mwenyewe kushimama na kupigania nchi yake, kwa maana njo wakati ya kusikilika hii, hakuna ingine siku tena tutasikilikaka. Na njo wakati inabidi kabisa ijulikane leo ya kwamba Wakongomani wako na nguvu, wako na nguvu. Yaani upole wetu batu balitaka kuikamata sawa vile uchuruzi wao, yaani walitaka kutuzoea mubupole, sababu tumejaa upole, tumetolere kila kitu kyote. Sasa walikuwa wameanza kutujaa na kutukamata kama watu ambao hawana akili, wanaanza kutuita hata bichuchu, lakini tunakubali yote. Unaona, dans le camp ya humiliation, adui anaprofite kutuhumilie, anaprofite kutu dénigrer, anaprofite kutufanyia, kutukajoler, maki kutuzarau mu niveau moya ya yulu sana. Lakini wandugu wapendwa, ninakwambia ya kwamba leo kabisa wamepata fiksi za ajabu. Yani ushasikia fiksi? Pa! Yani nikwambie kama ebembe eza ebele awa. Hapa ku hôpital général ya Goma, kuna yala ba blessés, ba blessés ba mingi, ni juu tu balikatala nisifilme, mais nilitembea. Mi nilitembea, nilipita pita mie. Osama Bin Laden Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Kabisa nikikwambia ya kwamba mimi mwenyekiti mwenyewe nimetembea, nimetembea kabisa leo, nimepita pita ili kwamba nipate kuwapatia inayokuwa ukweli. Kwa kweli Goma, ngambo za Himbi, Keshero, mpaka kule ngambo za Mugunga kule, ewane ni nyenye nye. Nyenye nye kabisa ngambo za Keshero huko. Nimepita hako saa za saa 4 za asubuhi, masaa 4 hivi za asubuhi njo nilipita hako, na hizi picha ambayo nimeonyesha nilizikamata kwa ile wakati. Na hivi kabisa ninaendelea kuonana na watu wengi ambao kabisa naongea nao wananiambia kabisa masasi ilikuwa mingi sana. Na hata ilifika mwele masaa ya saa 4 kule ngambo ya Himbi kule kulikuwa nye, batu yote ni mulupango, unaviona wewe mwenyewe, ila wadogo wadogo walikuwa wakipita barabarani. Yani nilipenda tu nikupatie situation ya gisi gani kule Himbi, ngambo za Keshero. Nilifika kule Keshero kule ku katedrale ya mpya kule ambapo katedrale inakuwa kule Keshero. Nikafika hata kule ku bichi ya Keshero kule, yani nilifika kule ku port ya Keshero kule kote nilitembea, nilikuwa napenda nifike hata mpaka Lac Vert. Kumake kule kote kwenye kulilia masasi. Nilikuwa napenda nifike hata kule ma Lac Vert, niishie kule mangambo za Ndosho, pale ku station Simba, lakini wakaniambia waskari kule ni wengi sana. Nikasema acha nirudie. Nilikuwa na mguu wangu kabisa, nilipanda pole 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 kabisa.
Hadi nikafika huko kabisa na mambo iko mzuri sana. Nimewaambia tu ya kwamba mambo iko imeyoyoma kabisa, imepiga mweleka kabisa 5 juu ya 5. Sio Goma tu, na leo tena mchana wa leo Walungu moto inawaka. Antuka Walungu tena leo moto inawaka. Walungu moto tena imewaka. Yaani nikwambie kama huku ni Foka Mike na Maheshe banaendelea kabisa. Foka Mike na Maheshe wanaendelea kabisa kupiga shenzi kule ngambo za Walungu Bukavu kabisa. Huku kabisa watu wanaendelea kupata fiksi kule kabisa ngambo za Walungu. Nikikwambia kwamba hadi muda huu tuko tunaongea huko Walungu kabisa masasi iko mengi sana. Ngambo za Munigi huku, ngambo Munigi huku nako kunaendelea kusikilikana mlio wa risasi ndogo ndogo huko kabisa ngambo za Munigi kwa siku hii ya leo. Yaani nikwambie kama Goma, Bukavu yote iko encerclé par wazalendo pamoja na FARDC wakichangana. Na hapa kabisa acha kwanza nikwambie, mimi ninasemaka vyote limoya, ninasema kila kitu yote limoya. Ni kusema ya kwamba kuna maminisio mengi sana na makaske za kiaskari ya Rwanda na mateni, yani zimeshikwa nyingi sana, nyingi sana. Yani nikwambie kama wazashu walipiga shenzi mwa usiku mpaka wakaanza vula manguo. Wakaanza vula manguo kabisa. Na kule ngambo ya Walungu na kufoka Mike anabachia kabisa, abachie pepo iko na wapigia kabisa mtutu mpaka wote wanakubali, wanasema mtoto wa Mkongomani. Mtoto wa Mkongomani ana nguvu, mtoto wa Mkongomani ana uwezo wa kujigomboa. Wakongomani tuna uwezo wa kujigomboa. Leo asubuhi vijana wa huko ngambo za Kavumu walilamuka wako wanakimbia ili kwamba wasiwakamate na kuwabeba kwenye ujeshi kwa nguvu, na inasemekana kwamba waliita watu wote ili kwamba wapate kuongea nao pale ku uwanja wa ndege, lakini wengine walikimbia sababu wanasema tutakuwa askari kwa nguvu hapa. Na vijana wetu waliingia kabisa bakaenda mpaka ngambo za Bukavu, wengine wakakimbilia mahali ambapo wanajua. Sijui sasa kama biliendeka namna gani, ila ningali nikiita nisikilize kama mambo inaendeka namna gani, ila nikwambie kama precision wazalendo wako nguvu dans les précisions kabisa. Wazalendo wako nguvu na wanaendelea kumchovya adui kabisa, wanaendelea kumpiga shenzi kiasi kikubwa kabisa. Wanaendelea kabisa kufanya kazi. Na hapa kabisa nikikwambia kwamba Kolomboka anaendelea kuwapenda sana tena sana kabisa, mgokoro yangu pamoja na Mungu tutashinda. Mungu njo muweza yote, Mungu njo mwenye anashindiaka watu. Na kwa siku kidogo, kwa wakati kidogo, vile yote mbili itakuwa imegombolewa vizuri sana. Yaani vile yote mbili itakuwa imegombolewa na kurudia mumikono ya watoto wa mama. Yaani nikwambie tu kama Goma Bukavu, mujichunge kweli. Nina hii imani, nina matumaini, ninajua ya kwamba Mungu tunayemuomba mchana na usiku, huyu Mungu halale wala abadilike. Mungu wetu yupo na atatenda miujiza na maajabu. Hakuna kile ambacho kinashindaka Mungu kwa wakati ambapo sisi sote tunalomba Mungu atusaidie. Ndio kwa maana nitaambia kila mtu katika miji ambapo anapokuwa ndani katikati ya mji wa Goma na Bukavu na kando kando, mwa hii usiku ambia Mungu, kamata watoto wako mikono na uambie Mungu alete protection kwa maisha yako. Maana ni lazima tuwe tumeomba Mungu mbele ya kula, mbele ya kulala, tutie watoto wetu mikononi mwa Mungu, na tunajua ya kama Mungu ataendelea kutushindania. Wandugu wapendwa, Mungu atatushindania.
Tunayo imani ya kwamba Mungu atashinda upande wetu, maana Mungu ni wetu, ni baba yetu, ni mwema kwa maisha yetu. Yaani ni sherti Mungu atushindanie, atupiganie. Ni sherti Mungu awe pamoja nasi katika mambo yote tunayoyahitaji. Amtumainie mwanadamu alainiwe, lakini anaheri mtu yule anayemtumainia Mungu. Katika uwezo wa Mungu, pale ndio kuko ushindi wa wazalendo, pale ndio kuko ushindi wetu, wa ndugu wapendwa. Mimi Mkolo Mboka nikikwambia kwamba uponde subscribe yako, ufanye share kwa watu wengi, ili kwamba tuwe wengi tusikie kile ambacho kinachohitajika. Nafurahia sana wandugu ambao wanaendelea kutuambia tuwatie ndani ya kikundi ama ndani ya familia yetu, na familia yetu kabisa imekuwa yenye watu wengi kabisa, na wote kabisa wamekuwa buje buje buje, wamechepuka kabisa wakisema wakitetea nchi yao, eh? Hapa kabisa wote ninawaona nikisema wale ambao wanakuwa Australia, Wale ambao wanakuwa Amerika, wale ambao wanakuwa Asia, wale ambao wanakuwa Inde, wale ambao wanakuwa Afrique du Sud, wote tunasema jambo kwenu, tuwasalimu katika jina la Yesu. Ni vile yani neema ya Mungu iende kwa wakongomani wote, Pan African yote, hiyo pati yote mwende, yani neema ya Mungu iwe juu yetu, iwe juu ya wamama, iwe juu ya wababa na ulinzi wake. Mimi nawaombea kila mara, kila siku. Mimi mtumishi wa Mungu nawaombea nikipenda nchi yangu. Napenda nchi yangu sana, na ninaombea nchi yangu, nikiombea majeshi yetu, nikiombea wazawaza, nikiombea kila mtu, namwambia ya kwamba nyote Mungu aendelee kuwafunika na damu ya Yesu. Na hapa mtakaposhimama, mshimame kama Gideon alivyoshimama, mshimame kama Joshua na Kalebo baliposhimama na kabisa ukuta wa Yeriko ukaanguka. Haiko tu Walungu, haiko Goma tu, hapana. Na mu Plaine de la Ruzizi namo kunaendelea kusikilikana attaque contre attaque pamoja na Twirwaneho hapa ngambo za Plaine de la Ruzizi kabisa. Wazalendo wa Uvira nao wanaendelea kufanya kabisa moja kwa moja ma attaque contre attaque aussi zinaendelea kusikilikana huko. Watu wengi wanaendelea kuniambia bone au unatuambia habari za kule Minembwe jinsi vilivyo. Minembwe ngoma zito, ngoma zito kabisa, anaendelea kufanya kazi huko Bilambo Bishambuke. Bilembo Bishambuke kabisa anaendelea kufanya kazi huko. Papa ni General Ngoma Zito, huyu ni Lion, huyu ni simba wa msituni kabisa, anaendelea kumpiga adui huko kabisa huyu Twirwaneho pamoja na Red Tabara ambao kabisa wanaendelea kabisa huko ngambo za Mikenge. Ngambo za Mikenge huko kabisa kunaendelea kusikilikana kabisa traitement kubwa kabisa, yani wanaendelea kugusana hako, kugusana pa, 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 pa. Wanaendelea kugusana hako kabisa, na ni vitu kama wazalendo wako juu kabisa kote, yani adui amekuwa faible, amekuwa faible kabisa ngambo zote. Na hapa lakini najiuliza hivi, kama wanaweza kuwa na wajeshi ambao wamekamata watoto wa masomo, vijana wa nyumbani, wa maquartier, bana bafundisha tu bunduki, abajua atapigana, hawajapigana hata siku moja. Aone kama biko nauisha vijana kwa bure. Wote nda pigana na mtu mwenye anamaliza miaka na miaka iko mpori anapiganaka tu. Kama vile mzalendo. Mzalendo ni askari wa porini ambaye ametoka porini anaingia mjini sasa kuya kufanya kazi. Yaani iko na technique na tactique. Tena yeye map iko mkichwa. Yaani mzalendo mapu ya kwabo iko hapa mkichwa. Haiko aseme atatatone, oh nikitoka hapa nikishuka hivi na yeye map iko mkichwa hapa. Yaani ni kusema ya kwamba akisema na afanya attack ana attaque. Ila kitu kimoja tu ambacho kinaendelea kuwa msiba kwa wazalendo ni munition. Yaani inabidi kabisa wapate munition ya mingi sana ili kwamba wapate kupigania nchi yao.
Hii ni kitu ya lazima sana wandugu wapendwa, na ni kitu ambayo inabidi munaweza mkasikie kabisa, ili kwamba tupate kujiunga sote kwa njia moya na kusaidia waza watoto wa mama. Ni mimi wenu Kolomboka nikisema asante kwa mtu yeyote ambaye anaendelea kusaidia, na wale ambao hawajasaidia watusaidie, ili kwamba wafanye kabisa kitu, ili kwamba nipate kumtoa ndani ya hospitali mzazi wangu huyu, mama yangu huyu, mfupa yangu nampenda sana, si ni vile? Umesikia buro. Mwingine ananiambia mimi nasikia buro.